Mheshimiwa Rai Kinango tuko pamoja naye, ndio maana twakaribisha wala mano ganguwe zamujazio galole, watoto wa shule wasaidie basare.
Hii Samburu ama Kinango nzima tulikuwa na DO moja peke yake na Gobolongo. Baada ya kuingia bungeni tukaipata Samburu kuwa na DO kupitia Rais Moi. Baada ya kuipata ile, location zetu zilikuwa ni 6. Kinango nzima location zote ni 6. Ile Puma ward ilikuwa ni Puma location, Ndavaya ward ilikuwa ni Ndavaya location, Kinango ilikuwa ni location, Kasemeni ilikuwa ni Kiliboni, alafu Samburu South na Samburu North 6. Kwish. Lero muna machifu karibu 16. Muna MCAs 7. Sukuli sasa zijenga kufikira vivi sam zifika 28 sukuli secondary schools. Wakati huo nikiingia zilikuwa ni 6 peke yake. Primary school zilikuwa ni 58 na hizo zilikuwa ndio polling units. Hivi sasa tuko na shule 182. Lakini bana kufika wakati tunozi wewe gonzo ndo twali bana kila nijibu na mbezi. Nijibu na mbezi lino. Lakini najua ni mazoea kwa sababu tabia haina dawa. Boto kifika kiwango cha mtoto nimfundishe mimi mpaka form 4 zakona yaza niki mtandaoni. Gonzi hafai. Sina neno.
Mimi Gonzi wa Rai he na henza nilole hii serikali ni kweli au ni ulongo na ifirika konda ndani kuko Chifyonzo konda ndani nilola chikala kende firikira madzi kende firikira mo mejenda jenda kwa bunge jamba kuratwe kakuna madzi kakuna mo kanisikira haya nejenga konda ni ndani ne skuli bomu nilola chikala kaende firikira wakagomba kugombere mheshimiwa wala bwana Mwakinda sikwambona kashana bwana Mwakinda wa Chifyonzo sublocation akiamba kasomere yuyu skuli za kitaifa bada zijengwe patu ambapo zitauni unasijenga ndani ndani. Gonzi Rai atu akwenda wakati wanapiga kura na shindana akiamba mimi ndimi mjumbe wa Kinango najengwa kwa Chifyonzo na najengwa kwa Chifyonzo. Nashukuru watu wa Chifyonzo kamshukuru. Ndio maana wakati wa sini chikala mwamba Gonzi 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 kamnelewa kwa sababu namba Gonzi.
Tukapata madarasa 4. Pia katika ule mchango wako tukang'ang'ana tena tukaita Japan Embassy pale pale Mbuluni, tukapata Japan Embassy, wakaja wakatujengea madarasa 6 kwa ule mchango wako na nguvu zako na maarifa yako ambayo tutuambia. Asante sana kwa hilo.
Vivi unayobwana kujipanga tusisweni, lakini tukajipanga vizuri, sidhani kungekuwa na mtoto yote katika hii Kinango constituency ambaye angekuwa anaweza kuwa ana tatizo la masomo. Kwa sababu ya nini? County government inatupatia milioni 20 hapa, hii ward ya Samburu peke yake. Gonzi Rai katika hizi ward 7 anapewa milioni 45, ambayo nikiongeza na ile 20 nachukua milioni 6.5, nikiongeza huku zinakuwa 26 milioni. Ni pesa nyingi sana kuwafundisha watoto hawa. Shida ni kwamba mwani mwani wetu ndio imetufanya kwamba hatujaweza kufikia yale malengo ya kujua kwamba hizi pesa zitatumika kwa njia gani. Accountability inatutatiza sisi. Zohe wazo chaza kwanza watu zipire macho. Akajifika hapo kakoseka jeri. Maana pesa ikifinyira macho unamwezo iti mfukoni. Ndio maana mpaka dakika hii Gonzi wenu yuyu nisema kwamba unafa masikini kwa sababu ya kwamba naenzana ngawa mpate kuhilaza kubadilika. Tunazijenga hizi shule, pelekeni watoto shule. Tutaendelea kuwasaidia. Hata hivi sasa hapa kuna baadhi ya watoto ambao niliwapatia cheki ya masomo hapa shuleni, wale watoto ambao wamekamilika sana. Lakini ninaloomba ni kwamba tusipoishika hii elimu vizuri, unaenda kufyorewa kwa sababu.
Nagomba foro. Ariwakala uya mtu mwingine. Vidze nakakagenda kuseka. Sambi namone mukongo iye. Lakini nauye Gonzi wa Rai. Na hewe mseje bungeni kwa sababu unagedima. Maana nina hakika na ushuhuda ambao ndaugomba baba. Na mvaha wangu Saini Mara zakalo jira na kana msaidizi.
Nikipigira Gonzi wa Rai nimwamba mimi ndina shida ya mweneu na behumzini hivi na hivi, akinamba usikie shida ni documents zeva hao na kila kitu kinakala sawa. Bahati mbaya tu waferera kura tu Mawego TTC, lakini na manyakale mpango ya Mulungu, lakini Gonzi bado keri naswi.
Shida zinapokuwa nyingi, wakati mwingine unashindwa kujua nitaanzia wapi. Lakini nataka niwaambie hizi shida zilizoko hapa, tunahitaji mimi na nyinyi tushirikiane, na hizi shida zitafanya nini? Zitaisha. Kwa sababu nia iko na uwezo uko. Tutawafanyia kazi yenu.
Utsungu wa Gonzi wa Rai kaushindana na mutu Kinango nzima, na nikizungurira naona Kwale nzima habana mutu za Gonzi wa Rai. Hakuna mbunge anayefanya kazi kama Mheshimiwa Gonzi Rai.
Namba yako silalo nako kuna jengwa girls school ni Mheshimiwa Rai, pigireni makofi. Sambaji kalama mogana gana tengezwa tototo wanatsungurira kaini.
Hakikisha tuna ushirikiano mzuri na mjumbe wetu wa Kinango. Kwa hivyo tunawaomba wazazi tuwe na ushirikiano ili yale matunda ambayo kidogo mliamka asubuhi mkapiga kura yawafikie. Siasa imeisha, kilichobaki saa hizi ni maendeleo, na maendeleo ni haya kidogo ambayo mnayaona za matunda.
Na wazazi, mimi nataka tu niendelee kuwaomba, pelekeni watoto shuleni. Kama vile Madam DCC alivyozungumza, kama asingekuwa amesoma, tungekuwa na DCC wa kike sisi? Tungekuwa na DC wa kike? Kwa hivyo ni letu sisi kujua kwamba ni lazima tujitume. Na kitu changu cha mwisho ni kwamba mwanadamu hapa duniani yake ni historia tu peke yake, kwa sababu twaishi na tunapoondoka tunataka tujue kwamba tumefanya nini kwa watu wetu.
Maendeleo. Nikipata elimu bora